Sasa sheria hii maana yake inaenda kuhalalisha urais uibiwe. Sisi hatutokubali tena rais mwizi aliyepatikana kwa wizi, aliyepatikana kwa njia za ghilba za wizi, hatutokubali tena. Na hatutokubali kwa sababu mzee wetu hapo kamaliza kuwaonesha ustaarabu, na ndio aliotufunza na sisi uungwana wa hali ya juu aliyofanyiwa. Jamani, nyewe fikirieni 2020 kuna mtu gani? Mimi nasema sijui katika hao masahaba, sijui labda pengine, lakini si jambo la kawaida kwa binadamu wa kawaida akabeba yale. Ulitegemea aliyefanyiwa yale awe muungwana, angalau kusema huyu mzee kama anavyosema Mansuri siku zote, anasema sijawahi kuona mimi mtu muungwana, kwa sababu naye mwenyewe ni muungwana. Uungwana utauona kama na wewe ni muungwana. Kama si muungwana utauona wapi? Kwanza utajua kutofautisha baina ya uungwana na ujahili? Huwezi. Umesha wa 21 umemnyang'anya majimbo 23, viongozi wenzake umewavunja vunja, wazee, watu wasiokuwa na wote. Jukumu lile lilikuwa la mzee wetu kama kiongozi, yeye mwenyewe kachukuliwa kama vile labda kibaka na watoto wadogo wanaoitwa polisi. Yote kayabeba, maarifa yake, utu uzima wake na haiba yake. Leo kwenda kukubali kwa chini ya mtoto mdogo aliyefanya kazi na baba yake, mnafikiri je jambo la kawaida hilo? Sasa mtu aliyefanywa yote hayo, malipo yake tumefanya uchaguzi Mkonde mwaka 2021. Mnakumbuka? Hamkumbuki? 2021 walifanya nini? Kijahili kitoto. Manake hawa watu hawawezekani tena, washashindikana. Hata ibilisi anawakimbia. Maana ibilisi anamjua Mungu. Hata ibilisi anawakimbia. Wewe ufanyiwe ungwana wote huo, ulipe khiana kiasi hicho, ibilisi asikukimbie. Tumekwenda uchaguzi Mtambwe, hata moja lokubaliana na mtu mzima yule, tena kwa maslahi ya nchi, hata moja kulitekeleza. Halafu anategemea mtu anajipanga, sijui tafuta vikosi wawe ndio returning officer. Sisi tunasema kamchukue katibu mkuu wa CCM aje awe returning officer, kawachukue wenye viti wote wa CCM waje wawe ndio wasimamizi wa uchaguzi. Mnakwenda mwaka huu inshallah. Na hawaendi kwa sababu ya uhodari wetu, watakwenda kwa nia zetu.